Ili kanisa la Mungu lianze hapa. Mama akaniambia, sasa wewe, mimi ndalala wapi? Tukasema sasa tutakata partition kidogo ya kutoshea kitanda tu na three ply, lakini huku ingine yote uachie kanisa. Akasema na baba yako hujamwambia. Bwana asifiwe sana. Na kweli baba alitufanya vituko. Before hiyo kanisa isimame, huyo mzee alifanya maajabu. Akabeti. Kuna huyo mzee wa huko alitufanya maajabu. Anaamka asubuhi kwa sababu hataki kanisa liingie pale. Wazee mko hapa. Bwana asifiwe sana. Wazee. Mungu awajalie neema. Huyo mzee alikuwa anaenda anasusu kwa nyumba asubuhi, ndio kanisa isiingie hapo. Anasusu kila mahali. Wakuja hapa waone, na anasimama na panga kwa mlango. Na mimi si yuko, niko sasa Eldoret. Mama anapiga simu. Kwanza Pastor David ndiye anapiga simu. Wewe uliniweka kwa maneno gani? Sasa ona huyu mzee hata nyumba inanuka maajabu. Na anaenda anakunywa pombe. Bwana asifiwe sana. Nataka mjue kanisa inaanzianga wapi na mapigo ambayo inaweza pigwa kabla ikuwe kanisa. Lakini dada yangu na mama yangu wanaamka wanamopi hiyo nyumba haraka. Kanisa ikikuja hawajui kama kuna kitu ilifanyika. Bwana asifiwe sana. Mzee akiona tumeingia, watu wakiingia wanaanza kukamata anga, wanakamata mapepo yake pia inakamatwa. Sasa alikuwa akiona wameingia watatu anatoroka. Bwana asifiwe sana. Na hivyo ndio kanisa lilianza. Tukajaa nyumba, tukaomba shule. Tukajaa shule, tukapewa ploti na serikali. Bwana asifiwe sana. Tukajenga mahali pale. Saa hizi kanisa limekuwa kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ndio lilikuwa kanisa la kwanza Mungu kunipa uwezo wa kulianzisha. Wangapi wanajua Mazaha? Mazaha huko pande ya Butali Sugar. Bwana Yesu asifiwe. Tukaenda huko tena. Tukapata kanisa la PAG. Na sijui mbona Mungu ameniweka sana. Ai! Tukaenda kwa church ya PAG. Washirika walitoroka, wamebaki wawili. Na pastor anaishi kwa plot ya church. Akaniambia, mtu wa Mungu, hapa kanisa liliisha kwa sababu ya vitina. Tukaambia Mungu, mtu wa Mungu, hapa kanisa litaanza tu. Bora tuite Mungu turejeshe upako. Wakati tulirejesha upako, overseer akaitwa. Kuna kapasta kadogo kametoka Eldoret. Hatujui kamefanya nini kwa hii kijiji. Lakini mchawi ameshikwa. Mchawi ameshika tu, inaitwa matawi ya miwa hivi, na amekwama hapo. Na ako uchi. Kumbe ndiye anakimbianga usiku anaroga kanisa. Sasa hiyo usiku na sisi tumekesha kanisani, amekamatwa. Bwana asifiwe sana. Watu walipokuja kuona mchawi ndio walirudi kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa overseer alipoitwa akaangalia kapasta kenyewe. Wakati hiyo nilikuwa nyama ndogo. Kanyama ndogo. Ni aka. Hey. Sasa hiyo sasa ule pastor wa hapo anaitwa Pastor Lumumba ameamua niweke watoto wakfu. Lakini overseer amekuja. Na mnajua PAG, overseer akiingia basi mna hand over madhabahu kwa overseer. Sasa mimi bado nakasana, nasema Bwana asifiwe, tunataka nikasikia pastor ananigusa. Overseer, overseer. Bwana asifiwe sana. Nikamwachia. Wakati aliitana roho akajaribu kuitana akaona imekauka, akasema basi mimi naita pastor, kuja wewe ni rafiki yangu. Elekeza hii watu mbele za Bwana. Mambo ikafanyika. Akaniambia kuanzia leo ukitoka hapa kuja kwangu Makale, uko naye kimeumana. Tulizunguka PAG huko, tulitoka huko kama kanisa limefanyika upya. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo neema ya kuanzisha makanisa haijaanza leo. Bwana Yesu asifiwe. Na nilipomtabiria huyu mtu wa Mungu, mimi niliona kitu kiko ndani yake. Na nilitabiri tu. Na ni wengi nimetabiria, na si wote huwa wanarudi. Na mimi unajua saa zingine huwa siwafuati. Bwana asifiwe sana. Lakini najua Mungu atafuatilia hiyo mbegu, itamea huko mahali imeenda. Sasa yake ilipomea akakumbuka ni nani alitabiri. Bwana asifiwe sana. Akanipigia simu akaniambia, mtu wa Mungu, unakumbuka kuna kijana, kuna mtu ulitabiria PAG ukasema Mungu atakutumia, utainua mikono miujiza itafanyika. Nikasema naweza aje sahau? Akaniambia sasa ni mimi. Bwana asifiwe sana. Na tukaongea kwa urefu na mapana, na sasa tuko hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ninapowaona nina furaha kubwa sana, wachungaji na pamoja na washirika, akina mama na wazee. Mungu awabariki sana. Nataka mjue ya kwamba Living Faith Community Church tumewakaribisha katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Tumewakaribisha katika jina la Yesu. Karibuni sana na tunawapenda sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kanisa la hapa nyumbani msishangae pasia ameokotana wapi na watu wamekuja na wanasema wanakujia mafuta yote. Na nimefurahi kuona wamama ambao wamekomaa. Bwana asifiwe sana. Watatusaidia pia. Biblia inasema ya kwamba wamama wazee wawaelekeze wamama vijana. Si ni kweli? So wamama vijana mumepona. Kuna vitu ambavyo sisi hatuwezi kuambia, lakini mkipatana na wamama wazee wako na experience, watawaeleza kwa experience na mtapona. Bwana Yesu asifiwe. Salimia mwenzako, mwambie Yesu anakupenda. Mwambie Yesu anakupenda. Nataka kuingia kwa neno dakika 2, kisha tuweze kuwaombea wachungaji wetu na kuwapatia kibali watoke hapa wakiwa wamehitimishwa. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba wakati watafanya kazi kule, hakuna mtu atawauliza swali, hakuna yeyote atakayesema hawafai tena. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nitengenezee baba, mimi sioni. Bwana asifiwe. Nataka kuzungumza kidogo tu kuhusu maombi. Ambie mwenzako maombi. Ambie mwenzako maombi. Nataka kuzungumza kitu kidogo tu kuhusu maombi. Nimesikia watu wa Mungu wakisema sisi tunapenda maombi. Bwana Yesu asifiwe. Na niwaambie ya kwamba sisi hapa tumelelewa na maombi. Kama si maombi hata hatungekuwa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tumepigana vita kubwa kubwa hapa. Tumeona Mungu akiangusha miamba hapa. Tumeona vitu vikifanyika hapa kwa sababu ya maombi. Si kwa sababu sisi tunajiweza. No, ni kwa sababu ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona mambo maajabu hapa. Haleluya. Kwa hivyo maombi ndio chakula chetu. Na sasa nataka niongee kuhusu maombi kidogo. Kuna maombi ambayo ukiomba yanaweza kuchelewesha majibu yako. Bwana Yesu asifiwe. There are some kind of prayers, if you engage in them, they will delay your answers. Kuna mtu anaanza kujiuliza, hala, maombi tena inachelewesha majibu? Biblia inasema ya kwamba sisi hatujui kuomba, lakini tunafundishwa na Roho jinsi ya kuomba. Tunafundishwa na Roho wa Bwana. Kwa hivyo ikiwa hauna Roho wa Bwana, hata kama utaomba siku mzima, unaweza kuwa unapiga kelele ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa unapiga kelele ya kawaida, lakini ukiwa na Roho unaweza kuongea maneno mawili, lakini kwa ulimwengu wa roho ni mengi sana. Ninakumbuka wakati wa Danieli, kuna mfalme aliona mkono ukiandika kwa ukuta na ukaandika mene mene tekel, maneno matatu tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati mfalme aliomba kutafsiriwa, ilitafsiriwa paragrafu mzima, maneno matatu, ikatokea mambo mengi ya kwamba Mungu amesema ufalme wako umepimwa, na tena Mungu amesema umepimwa kwa mizani, na wakati umepimwa imeonekana waziwazi ya kwamba hauwezi. Na alisikia tu ikisemwa mene mene tekel. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mtu akiingia kwa ulimwengu wa roho na aanze kunena kwa ndimi, wewe hauelewi. Unaweza sikia anasema neno moja lisali moja. Wakati sijazoea roho bado, kuna mama moja alikuwa anasema kite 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 kite, anasema kite. Sasa mimi nashangaa huyu mama na kite. Kite ni kitu gani? Bwana Yesu asifiwe. Ana kite kite, unamshika na hayatulia, kite, anaongeza kite kite. Kumbe katika ulimwengu wa kiroho kuna ujumbe anapitisha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Wakati lugha zinanenwa kwa maombi, ni vizuri kuwe na mtu ambaye amejaliwa kupambanua lugha. Paulo anasema ya kwamba haiwezi kulifaidi kanisa ikiwa utaongea kwa ndimi na hakuna mtu anapambanua. Kwa sababu mara nyingi ukiongea kwa ndimi unaongea na Mungu direct. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanasikizanga maombi ya watu, na mimi pia nilikuwa nasikizanga. Pastor, saa zingine sikiliza maombi ya washirika, sikiza. Siku moja natembea nasikiliza pole pole, kuna mama moja anaitwa Timina. Mtume anacheka maana anamjua. Timina ndiye alikuwa mama mzee sana kwa kanisa yetu, tunamheshimu. Na sasa wakati anaomba nikasikia Roho wa Mungu ananiambia enda sikiliza. Nikapita hapo rakabashandororo na nikanyamaza, nikasikiliza Timina. Papa, kwa nini hawa watu ndio wanakula kuku? Wanakula kuku kila siku, na mimi mwaka imeisha kuku hakuna kwangu. Ah. Bwana asifiwe sana. Nikagundua Timina anataka usaidizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nikashindwa nitamwambia aje. Atajua nilikuwa nasikiliza maombi. Na siwezi tena kudanganyia roho. Ati niseme roho ameniambia unaombea kuku. No. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo nilituma wa mama. Nikamwambia sasa kutaneni na Timina. Nataka kuongea na yeye. Lakini wakati alikuja tena nikaona sitamwambia peke yake. Pengine ni ugonjwa wa kanisa mzima na imeonekania kwa Timina. Nikafanya semina ya maombi. Bwana asifiwe sana. Nikafundisha watu jinsi ya kuomba. Unaweza kuomba miaka 10, lakini kile unaombea bado unarudia kila wakati. Kuna dhambi unaweza kuitubu leo, Jumapili unajipata unaitubu tena, kwa sababu wakati uliitubu Jumapili, ilipofika Jumanne ukaifanya tena, na hujui ni kwa nini unarudi pale. Nataka nikufunulie siri leo ya kwamba kuna siri za maombi ambazo ukiingia pale unaanza kusonga kiwango kingine. Haleluya! Kuna maombi ukiomba hata shetani anajua huyo amegundua siri. Biblia inatuambia mpingeni shetani na yeye atakimbia. Hata ituambii mkemee, inatuambia mpinge. Kupinga shetani ni rahisi. Shetani ni baba ya waongo kulingana na Yohana 8:45. Kwa hivyo yeye, wewe ukisimama kwa kweli, shetani anakutoroka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna watu hapa ninajua wanaombanga hii maombi 5 yenye naenda kusema. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi 5. Kuna maombi 5 ambayo tunaombanga kimakosa na tunafikirianga tuko sawa. Bwana asifiwe sana. Lakini hiyo ndio inafanyanga hujajibiwa mpaka leo. Bado unaomba. Nashukuru Mungu, PAG tulikuwa tunagonganga mguu chini. Bwana asifiwe sana. Osame Yesu. Sijui kama bado mnafanyanga hiyo. Maana hiyo ilikuwa inatuweka laini. Ilikuwa inafanya mpaka roho inashuka bila wewe kujua. Wakati umegonga mguu umeenda mpaka unafunja anga, unaanza kukutana na mambo makubwa. Lakini siku hizi mimi nimevaa suti yangu mzuri. Sitaki kuguswa na mchanga. Ninaambia watu, nikiona hata wewe unarukaruka roho amekushika, hey, mimi nafungua macho nikuangalie. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitambo ukisikia mwingine anasema why, unaambia Mungu na mimi usinipite, niko hapa. Hata mimi toboa siri zangu, hata mimi niweke huru leo, hata mimi nipandishe. Lakini watu wa sasa akisikia roho imeanza kushika mtu pale, mapepo zina manifest, wanawacha kuomba, wanafungua macho, wanaangalia sasa huyo mtu vile anafanya sarakasi. Na shetani naye ni nani? Akiona nyinyi wote mmepoteza focus, mumeangalia huyo mtu, huyo mtu atafanya maajabu, atafanya vituko. Ndio tu msiombe tena. Bwana asifiwe sana. Na mnaenda leo Mungu alikuwa kanisani leo, hai, tuliona moto, uliona fulani vile anafanya, kanatoa nguo mpaka wakakafunga maleso. Kumbe shetani alikuwa anakushikia hapo. Usiombe, uangalie huyu na mambo zako zinaendelea kukaa. Bwana asifiwe sana. Ambia mwenzako nitaomba. Haleluya. Ambia mwenzako nitaomba.
Maombi ya kwanza, prayer with doubt. Bwana asifiwe sana. Maombi number 1 ni maombi ya tashwishi. Tashwishi ni nini? Tashwishi ni kama hauna imani ya kwamba hiyo kitu itafanyika. Umeombea lakini bado una maswali kwa akili. Sisi tulienda siku moja kuombea. Bwana asifiwe sana. Nyinyi mnacheza. Tumewahi enda kuombea maiti. Mtu amekufa, amepelekwa mochari, mpaka wamefanyia postmortem. Lakini kitu ikatuambia huyu mtu anaweza amka. Bwana asifiwe sana. Sasa tulienda pale, lakini mimi kwa roho yangu nikajiambia, hata kama ni imani, huyu jamaa hata hana matumbo. Hana, wanafanyanga hivyo. Si mnajua mochari huwa wanatoa mtu matumbo, si ndio? Kuna watu wajui hapa. Niliambia mwingine akasema, pa, mimi hata nikikufa msinipeleke mochari. Lakini wanatoanga ndio mtu asinuke. Bwana asifiwe sana. Ndio asinuke haraka, wanatoa matumbo. Alafu unashonwa vizuri. Kama kuna wachawi siku hizi nilisikia hapa, nilisikilia hiyo hapa town. Mtu anakuja mochari anaona huyu alikuwa mchungaji na ameaga. Anaongea na mtu ya mochari, nikatie ulimi. Bwana asifiwe. Na kweli wanamkatia ulimi. Alafu unapata mtu yako amewekwa vizuri, wameweka pamba hapa kwa mdomo. Wanafikiria ati pengine ni vile wanafanyanga wameweka pamba kwa mdomo na kwa mapua. Kumbe walitoa ulimi wakapeleka, si ndio? Sasa hiyo roho ya uchungaji kwenu wamemaliza, haiwezi wafuata tena. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ya doubt. Shetani ni mwerevu sana. Bwana asifiwe sana. Alipitia doubt kufanya Adamu na Eva wafanye dhambi kwa garden ya Eden. Umaiomba alafu kitu inakuuliza, na ni kweli Mungu atajibu hii maombi yako? Ile uliomba mwezi uliopita alijibu kweli? Uko na uhakika hii ndiye atajibu? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio inaitwa shauku. Ukisikia roho yako imeanza kujiuliza hiyo maswali, hiyo maombi imepotelea. Bwana Yesu asifiwe. Shetani aliendea Eve akamwambia Eva, je, are you sure? Is it true ya kwamba Mungu alisema msikule huo mti? Akaweka tashwishi ndani ya roho ya Eva. Na tashwishi ilipoingia, Eva akaikubali, akaanguka mtihani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mtu anisomee Mwanzo 3:1. Mwanzo 3:1. Mungu alikuwa amepeana masharti. Akaambia Eva na Adamu ya kwamba mti huu msiule, maana ile siku mtakula mtakufa. Na wakajua ni ukweli, wakaamini. Lakini shetani akakuja, akajua hawezi kuwadanganya na kitu kingine, akaleta roho ya doubt. Mwanzo 3:1. Aha. Yes. Akamwambia mwanamke ati hivi ndivyo alivyosema Mungu. Ati Mungu aliwaambia msikule matunda yote ya miti ya bustani. Mwanamke akamwambia nyoka. Yes. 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 Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Akaweka doubt mpaka Eva akaanza kujiuliza, na ni ukweli alisema hivyo kweli? Wakati alianza kujiuliza, imani ikaondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati unaombanga na unaanza kujiuliza maswali, hapo ndio imani inaondokeanga. Imani ikiondoka, maombi yako imeishia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu anisomee Yakobo 1:6. Yakobo 1:6. Nataka kukimbia mbio ndio nimalize kwa wakati. Yakobo 1:6. Yakobo 1:6.
Ni kuibia siri. Wakati umeombea kitu, alafu usikie kuna kitu inaanza kukwambia na ni kweli Mungu atafanya. Are you sure hii yenye umeomba Mungu umewahi kuona akifanya kama hiyo? Biblia inaniambia ya kwamba ni vizuri uache kudoubt. Anza kuambia Mungu, ninakushukuru kwa majibu, ninakushukuru kwa mambo ambayo unatenda. Maana Yesu alituambia tukiamini tutafanya hata makubwa kuliko yenye alifanya. Bwana Yesu asifiwe. Tutatenda makubwa. Lakini wewe unajiuliza, hata kama hata Yesu hakutembea kwa hewa, alitembea tu kwa maji. Sisi tumeombea hewa, itafanyika kweli? Unaweka doubt. Hallelujah. Yakobo, na kuna mtu hajui mahali Yakobo iko.
Ila na aombe kwa imani.
Kila mtu anayeomba, anzia hapo juu kidogo.
Lakini mtu wa kwenu
Mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima,
aombe dua kwa Mungu,
aombe dua kwa Mungu,
awapaye wote
awapae wote kwa ukarimu,
kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa.
wala hakemei, naye atapewa. Aha. Endelea.
Ila na aombe kwa imani
Aombe kwa imani
pasipo shaka yoyote,
pasipo shaka yoyote.
maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari
Maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari
lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku.
lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku.
Maana mtu kama yule
Mtu kama huyo mwenye shaka,
sidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana.
ni mimi nimesema. Bwana Yesu asifiwe. Ni mimi nimesema kweli ya kwamba ukiwa na shaka usidhani kwamba utapokea. Hata kama umeomba na kuenda mlimani, umefunga siku nyingi, usidhani kwamba uta. Kuna watu siku moja tulikuwa tunafunga. Wangapi wameenda kufunga mlimani waombe pesa? Waenda kufunga maombi ya kufunga uombe pesa? Bwana Baba, ninataka 100,000. Unajua mimi ni mtumishi na kanisa litaenda bila pesa. Na huko mlimani, fungua pesa 100,000 ninunue spika. Bwana Yesu asifiwe. Do you know inaweza fanyika? Kuna pastor tulikuwa mlima inaitwa nini Prayer Mountain? Judah. Prayer Mountain ya Judah iko hapa Kisaju. Kisaju. Bwana Yesu asifiwe. Wako na TV inaitwa Judah TV. Tulikuwa pale tunaomba. Kuna pastor alikuwa anaomba hiyo maombi. Baba, 150 inatosha. Unajua ploti ni 80. Hiyo ingine itanunua mitambo. Baba tenda, baba tenda. Alafu ule mama mwenye Prayer Mountain kumbe anasikia hiyo maombi. Bwana asifiwe sana. So wakati tulikuwa tunakutananga jioni, tukiingia kwa kukutana kwa hall, akasema watu wengine, you don't know what you are praying. Mnaomba aje pesa kwa mlima? Hapa unaenda fanya kazi. Lakini akasema kwa sababu tu ya huruma ya Mungu, hebu nitolee 150,000 nipe hii pastor aende. Bwana asifiwe. Mungu ya pastor alikuwa ametenda ama hajatenda? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu pastor yeye alikuwa anajua atatenda, hakuwa na shauku. Lakini mwenye Prayer Mountain anajua, my friend, ukiomba bila kufanya kazi wewe unacheza, hakuna. Yeye ana shauku. Yeye hata aombe hawezi tendewa, lakini huyu pastor alikuwa anajua hakuna kazi anaweza pata ya hiyo pesa. Na anajua Mungu amesema yeye mali na dhahabu ni zake, atampea. Na kweli alimpatia. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo wakati unaomba usikuwe na shauku, usikuwe na shaka. Watu wengi hapa wanakuanga na shaka. Ndio maana maombi yako haijajibiwa. Twende namba 2. Muache kuomba maombi ya supermarket. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ya supermarket ni maombi ya general. Baba, wewe unanijua, nifanyie tu vile unataka. Najua unajua kile ninataka, nitendee kulingana na mapenzi yako, my friend. Sasa Mungu atajibu nini? Bwana asifiwe sana. Haiwezi tendeka. Mungu anataka upange maombi yako. Umwambie Mungu, leo nimekuja na ninataka unifungue kifedha. Ninataka unifungulie mipaka niende ng'ambo. Ninataka unipatie kazi. Andika maono yako yaeleweke. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maombi Usiende tu kuomba, Baba wewe unajua kile ninataka, juu hutaki mwenzako ajue. Pastor alikufundisha usiwahi sema siri zako. Na wewe unaona ni kama huyu anaweza sikia siri zako. Baba, wewe unajua kile naomba, nitendee tu vile unataka. Haifanyikangi hivyo. Ukitaka kujua uliza Bartimayo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Yesu alipata Bartimayo kipofu, Yesu alikuwa anaona Bartimayo ni kipofu. Of course alijua chenye huyu anaweza taka ni kuona. Na Bartimayo alikuwa anasema nini? Yesu mwana wa Daudi, niponye. Si ndio? Nisikie, niponye. Yesu akarudi. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu anafikiri ni uongo. Mtu asome Marko 10:51. Marko 10:51. Wakati Yesu alirudi kwa Bartimayo, kuna kitu alifanya chenye watu wajuangi kinamaanisha nini. Yesu alikuwa na uwezo ya kumwambia tu ona. Bwana asifiwe sana. Lakini alisimama kisha akarudi kwake, akamuuliza swali. Marko 10:51.
Biblia inasema Yesu akamjibu akamwambia,
Yesu akamjibu akamwambia.
"Wataka nikufanyie nini?"
Bwana Yesu asifiwe. Imagine Bartimayo ameitana, amesema Yesu, nisikie mwana wa Daudi, kuja uniponye, nisikie. Na Yesu akasikia na akasimama na akamwendea Bartimayo. Lakini akagundua ile maombi Bartimayo anaomba, hajui anataka aponywe homa ama aponywe tumbo ama aponywe kichwa ama apewe kazi ama apewe nini. Akamwambia, unataka nikufanyie nini? Bwana Yesu asifiwe. Mchana wa leo Mungu anakuuliza, ninakuonanga kila jioni ukikuja mbele zangu, ukiniomba unasema Baba, ninaomba mafanikio, lakini sielewangi mafanikio yako ni gani. Sijui kama ni kazi unataka, sijui kama ni ndoa unataka, sijui kama ni kuenda ng'ambo, sijui kama ni kuinuliwa. Wewe unasemanga tu nibariki. Je, unataka nikufanyie nini? Bwana Yesu asifiwe. Ile siku utabadilisha maombi, uache kusema Baba nifanyie tu vile unataka, Baba kuja tu uniponye kama Bartimayo. Tunajua tu Mungu anajuanga chenye tunaomba kabla hatujaomba. Ni kweli. Hata Yesu alijua Bartimayo anaomba kuona, lakini kama hajakiri na kinywa chake, kama haujakiri na kinywa chako, bado utabaki pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nakufungua tu macho ili ukienda mbele za Bwana uache kung'eng'ana na anga. Anga haijafunguka, unang'eng'ana bado haijafunguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Niko na apostle wa vita hapa. Yeye hatakangi mchezo na anga. Utasikia anakuambia hiyo anga inataka wazimu, inataka wazimu. Wewe unashangaa, anga inataka wazimu. Halafu wanafafanua baadaye inataka wazimu wa kiroho. Ukikimbia kwa Bible unagundua na kweli Mungu alisema tusilewe mvinyo, tulewe nini? Roho. Na ukilewa roho wewe ni wazimu. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu alikuwa anavuta bangi mahali kwa shule. Wakati wanajua shule, choo za shule ni choo, alafu mbele kuna kaukuta hivi kakuzuia. Bwana asifiwe sana. Sasa jamaa anavuta bangi, anakimbia anapuliza hiyo moshi kwa shimo ya choo. Alafu anakuja nje anachungulia kama headmaster anamuona. Anavuta tena anaenda anapuliza. Alipovuta kama mara sita, sasa akasahau. Anafuta, anapulizia huku nje, anaenda kuchungulia headmaster kwa choo. Anafuta tena, anakimbia venye alikuwa anaonea headmaster. Alafu anakuja kwa choo, ako anaangalia headmaster. Sasa headmaster akaona moshi. Maana choo ilikuwa inaonekana kwa ofisi ya headmaster. Akaambia headboy, ni nini ile inafanyika? Headboy akasema huyo ni fulani anafuta bangi. Ni Crispo anavuta bangi. Headmaster akaamua kwenda mwenyewe. Wakati alienda kufika pale akapata jamaa. Na jamaa hata haoni headmaster. Sasa headmaster alisimama tu. Akamwangalia tu. Jamaa bado anafanya zake. Anaenda anachungulia. Sasa headmaster akaamua kumuuliza, bwana, ni nini unaangalia hapa? Akasema unajua headmaster anakujanga anytime. Sasa Niko namwangalianga siku. Unamwangalia huku kwani anatokea huku? Bwana Yesu asifiwe. Ukilewa unakuwa wazimu. Na pia ukilewa kiroho. Siku moja tena walevi wakakaa mahali. Na wakati hiyo kulikuwa mama yangu alikuwa anauza chang'aa. Bwana asifiwe sana. Mama yangu, mimi nimechemsha chang'aa, usinione hivi. Nimechemsha chang'aa mbaya sana. Na huyu mtume. Tumechemsha pombe, tunaelewa ile kali, ile ya typhoid. Mkato. Hiyo huku ngoja maji ichemke sana, ulitoa mapema. Si kama nyinyi wa mama mmewahi kuchemsha chang'aa. I don't know. Sisi tunajua kangara, tunajua muna, mkarango ndio ilikuwa lunch yetu kwa shule. Tumekausha, tumeweka sukari. Mpaka tukaanza kuunda na mahindi ile imeosa. Alafu tunaweka ngava, sukari nguru. Bwana asifiwe sana. Sasa hiyo siku kina Mwanjala, unakumbuka Mwanjala? Mwanjala alikuwa askari mbaya sana. Alikuwa anakuja amevaa raia alafu anajifanya mteja. Mama niwekee pek, pek ni ya 10. Kachupa hii ya mafuta ya Arimis wamekata juu, hiyo ni shilingi 10. Niwekee pek. Mama naye anakimbia kutoa pombe yake kwa msheveve huko. Anakuja na lita 5, kumbe anapimia askari. Sasa hiyo siku wazee wakakuja, tunasikia kiu kiu. Mama akamwambia na msipige kelele, wakasema hata tutaongea. Tuwezi ongea. Akawafungia ndani ya nyumba. Akawapimia gilasi ya kwanza, akawapimia gilasi ya pili, gilasi ya tatu. Kufika ya tano wakasahau, walisema hawatapiga kelele. Ah, kwani nini? Ah, maskari waambie wakuje, tutawafanya vile tunataka. Kumbe bahati mbaya wako nje. Bwana asifiwe sana. Mimi nilisikia Ngambe. Ngambe alikuwa hata ni KPR, hakuwa askari KPR. Wewe ndakufutia chini. Nikajua hapa kimeumana. Bwana asifiwe sana. Ukikunywa pombe kichwa inaruka. Kile hufai kufanya ndio unafanya. Na Biblia inatuambia sasa hata sisi tulewe. Imetupea ruhusa ya kulewa, lakini tusilewe mvinyo, tulewe Roho Mtakatifu. Watu wakilewa Roho ndio wanaongeanga lugha ile hauelewi. Wacha kusikiza maneno yao, hautaelewa, ni Mungu tu anaelewa. Wanakuanga wamelewa Roho. Biblia inaniambia wazi ya kwamba ombeni bila kukoma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukiona mtu anaomba, wacha aombe. Wacha kusema naka kanajifanyanga. Hata mjaomba dakika 2, mjaomba dakika 3 ameruka. Na anaruka tu akienda upande ya pastor. Ni nini inasumbuanga huyu mama? Wewe hujui kuna mama. Bwana Yesu asifiwe. Huko kwa Pastor Lumumba ndio niliona maajabu. Kuna mama na alikuwa amevaa gumboot. Sasa huyo kweli hakuwa kiroho. Wacha tu niseme. Anaruka na mimi nikamwangalia kwa uso. Anaruka, anafungua macho moja hivi, dakika moja hivi na anafunga tena. Anaangalia mahali nimesimamia. Tena ninahepa. Nikihepa anafika pale anafungua tena. Anaona niko huko anarudi tena. Bwana asifiwe. Wako hata kwa kanisa za leo wanapimanga pastor bangi. Bwana asifiwe. Sasa pastor anaona ndio hiyo roho, ndio hiyo roho. Anaanza why, why, kumbe anajua chenye anafanya. Pastor unakemea pepo nusu saa iendi. Na inakwambia siendi. Niko hapa. Wewe unashindwa hii ni gani? Kumbe hii jamaa kuna mwingine alifanya hivyo. Tukaamua sasa huyu atajua ajui. Hii si pepo ni yeye. Tukatengeneza kofi ile mzuri. Wacha niwaambie. Kuna pepo zingine. Wewe uko kiroho na yeye ako kimwili tu. Si pepo. Anakusoma. Nilipea kofi, nikaona amefungua macho angalie ni nani amempiga. Akaona ni mimi akafunga tena. Nikajua oh, kumbe ni wewe. Bwana si. Nikashika tumbo hapa. Nikafinya vizuri. Sasa si yuko kiroho. Nimekuja kimilitary. Bwana asifiwe sana. Sasa ingine unakuja kimilitary. Yeah. Nikafinya. Akasema pastor niwaachilie. Nikajua wewe ni nani? Si ni mimi Jackson. Oh, panda mwisho.
Yesu asifiwe. Usicheze na hizo vitu. Mimi nami wakati wanaombea watu, mara ya kwanza watu kuanguka, mimi sijai anguka. Na nikaona laini watu wanakuja, mwenye anaguswa anaanguka chini. Anaguswa anaanguka. Alafu anauliza, unaitwa nani? Wanasema majina. Mimi nami wakanifikia. Nikasema mimi naye nisibaki nyuma. Waliponigusa nikaangalia mahali naanguka. Nikaanguka. Wakaanza kuuliza watu majina. Wakauliza majina wakanifikia. Wewe ni nani? Mimi ni Peter Barasa. Pata! Amka enda nyumbani. Hebu dada anatutoa jasho hapa. Amka uende nyumbani. Niliamuka na kweli nikagundua huyu mwenye alikuwa hapa hakutaja jina yake. Nikajua hapo nilikosea. Ningesema mimi ni Mathayo. Bwana Yesu asifiwe. Saa zingine basi chunga. Wachungaji, chunga. Ati kanarukia huko alafu anamwambia kamata. Kanapita Asha. Asha akijaribu kukashika kataki. Kanakunja sura. Kanaanza kupiga Asha makofi. Wewe ujue si pepo. Bwana asifiwe. Huyo si pepo, kaa tayari na kofi. Siku moja nilikuwa nahubiri kwa crusade. Na niko na imani ushers wako pale wamenizingira. Sasa nimeingia kiroho, rakabaka Yesu. Ha. Shuka kamata mapepo zote, na kweli zikakamatwa. Na ilikuwa crusade ya shule. Zikakamatwa. Kumbe hii mapepo imepiga maasha wote, hakuna kwa madhabahu. Nimebaki peke yangu. Na nimefunga macho sioni. Ilinimulika kofi wapendwa. Ta! Na nikafungua macho hivi. Nikaona ameunda ingine. Kofi anakuja nayo. Wewe ungesimama. Mimi naangalia Asha, hakuna hata mmoja. Nilisimamia mwisho ya pulpit huko. Nikajijaza sasa. Waa! Fire! Hey. Kabla nijijaze vidole ilikuwa imejichora. Basi ukikemea pepo hapana funganga macho. Usifunge. Zingine zimezoea mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Zimezoea kuombewa. Wewe utakuja kwa hii kanisa, tumekaa hapa miaka na kuna kapepo kamezoea. Tunaombanga hapa na fire, lakini wewe unakuja kukashika. Na kanajua tunaombanga. Kamezoea mafuta ya hapa. Bwana Yesu asifiwe. So inataka ujuzi, inataka mafuta mpya. Na hiyo sasa usicheke nayo. Usifunge macho, itakulima. Itakulima. Nimeona watu wakipigwa maswipu hapa, wengi sana hapa hapa. Hata wakati tulikuwa tunaweka hizi mawe nikamwambia Mungu, usiruhusu mtu apasukie kichwa hapa. Sababu wakati vumbi ilikuwa hapa, walikuwa mtu anapiga kichwa chini mpaka anatoa vumbi. Huh. Lakini nashukuru Mungu sijaona mtu anasema nimegonjeka kwa sababu nilianguka saa ya mapepo. Na si wanaangukanga baba. Lakini Mungu anawashikilianga. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ambia mwenzako tutaomba. Tutaomba kiroho. Hallelujah. Tukue tu mawazimu ni sawa. Lakini maombi ya general wachana nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wachana na hiyo maombi. Wakati unasema Mungu, ninaomba unibariki, Mungu hajuangi unataka kubarikiwa na nini. Hajui ni ndoa, hajui ni watoto, hajui ni no. Anajua yes, lakini anataka utamke. Ndio asiende kuambia Mungu, si umembariki ndio maana hata ananitukana. Vile alisema wakati wa Ayubu. Bwana Yesu asifiwe. Namba 3. Lamenting prayers. Hallelujah. Lamenting or complaining prayers. Na hii ndio sasa tunafanyanga sana. Ah, Mungu, kwani mimi nilikosea wapi? Mimi nilifanya nini? Kwa nini tu hii nipate mimi? Kwa nini mimi Jehova? Na hiyo ndio inafanyanga watu anafikiri ameshikwa na roho. Mpaka anashindwa kuomba, anaanza kusirira. Unajua kusirira? Umaipiga mtoto mpaka akawacha kulia. Sasa maumivu imeisha kwa mwili. Kulia imeisha. Anaanza kufanya ali. Sasa huyu naye ameomba mpaka amefika hiyo kiwango. Hata hatoi sauti. Anazirika tu. Wewe unaona sasa hii ndio Mungu ameshuka hapa. Mpaka pastor unaamua uende umsaidie. Kuna mama moja alizirika hivyo. Na bishop alikuwa amekuja mkeni kwa hiyo kanisa. Mama akaomba mpaka akaenda. Pastor akaona sasa hawa sasa ni wale wanataka kusaidiwa. Si unajua mchungaji? Wakati mtu unaona huyu wacha nimsaidie. Wakaendea huyo mama kwa sababu mchungaji, mama akamwambia mama Akaanza kurabashanda kwa ndimi. Akasikia mama ameongea Kiswahili, akajua kumbe yuko kwa roho sana. Anaweza ongea Kiswahili. Mama, shida yako ni gani nikuulize? Nikusaidie. Akasema, Bishop, nimekuangalia tu nikaona hizo ndevu zako. Nikaona zinakaa kama sambusi yangu yenye ilipotea juzi. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe uliona ako kiroho, ulifikiria ameenda kabisa. Kumbe ni emotions zake. Analalamika kwa nini mbuzi yangu? Aliona tu picha akaona mbuzi yangu ilipotea. Mungu, mbona mbuzi yangu ipotee? Kwa nini? Mjomba yangu alinunua basikeli na yeye alikuwa wa kwanza kwa familia yetu kununua baisikeli, lakini kwa karia hapo nyuma aliandika why me Lord. Sasa tulikuwa tunajiuliza ameandika hapo kwa nini mimi? Kwa nini yeye anunue basikeli? Ama ameandika hivyo akimaanisha nini? Na hiyo basikeli ndio ujue ilikuwa kitu ya muhimu. Baba mkwe yake Siku moja alikuja kufamia kwake ati kwa sababu hajapeleka mahari kwake na msichana, akachukua basikeli. Sasa nikamuuliza, basikeli ya Avon ni 1000, wakati hiyo ilikuwa 3,000. Wewe unachukua 3,000 ati ndio mali ya msichana? Bwana asifiwe sana. Wale wazee wote hawajapeleka mahari hapa, inua mkono. Wale hawajapeleka, na usidanganye, Mungu anakuona. Umeoa na hujapeleka mahari. Haleluya. Hii mwaka sasa kuanzia mwezi wa 9. Haleluya. Kuanzia mwezi wa 9 ni miezi ya kupeleka mahari. Haleluya. Mungu akufungulie milango. Sijui ni wapi pesa itatoka, lakini tutapeleka mahari. Tupelekee wazazi wafurahi, wabariki watoto wetu. Haleluya. Mama anakaanga tu jina, sikuno. Huku mtu kuna nyanyasa mtoto yangu na kuja leta kitu. Na wewe uko hapa umesaka toto simati. Unafikiri atakuwa simati? Kawezi. Bwana asifiwe sana. Huyo mtoto anatakana atamkiwe baraka na gogo yake. Atamkiwe baraka na babu yake. Hawatatamka baraka kama wewe hujapeleka. Biblia inaniambia Isaka aliambia Esau ya kwamba enda uwinde mawindo uniletee nikule, roho yangu ikubariki. Mimi naweza kubariki na mdomo. Mama ubarikiwe. Barikiwe sana hata uko smart. Lakini roho yangu haitakubariki kama haujaleta nikule. Na baraka mzuri hazitoki kwa mdomo, zinatokanga kwa roho. Na roho inatoanga baraka ikikula. Na si mimi nimesema, ni Bible. Weka hapa, na hata kuleta sadaka kwa madhabahu ni ngumu. Hata fungu kuleta ni ngumu. Hata tu kushukuru mchungaji ni ngumu. Pastor mwingine kwao wanahubiri, washirika wanatupa pesa kwa madhabahu, wanakanyaga na watu wanabarikiwa. Wewe umekauka na zako, lakini unafikiri Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki kwenda huko. Bwana, lakini mgundue siri. Wanafikiri huyo mama anatoanga ngapi elfu yenye anatupanga kila Sunday? Wewe tupa mara ya kwanza uone kama utapata ya pili. Lakini wewe chunga yako hata usitupe. Alafu uone inaisha una ingine, inaisha una ingine. Lakini huyo mama anapatanga extra ya kutupanga kila Sunday. Unapata wametupa pesa kwa madhabahu. Mpaka unafikiria wewe naye ukienda huko kwa hiyo kanisa unang'eng'ana unapeleka elfu ya kwenda kutupa yenye hujai tupa kwako kwa kanisa yako. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kila kondoo anajua sauti ya mchungaji. Ukitoka hapa atuacha niende huko kwa nyota. Sasa huko ndio ni kama maombi yangu itajibiwa. My friend, huyo pastor uko naye pale ndio Mungu alikupea, ni mchungaji wako. Bwana asifiwe sana. Na huyo anaweza kubadilisha mambo kwa maisha yako. We may not have anything to give you, but we have the anointing that can facilitate something in your spirit. It can facilitate you to get something that we don't even have. Mimi kabla ninunue gari niliombea mtu huko huko Mazaha. Ametumiwa pepo kutoka Mombasa, alikuwa anafanya pipeline. Ametumiwa jini. Tukakemea hiyo jini ikaenda na ni Waislamu. Baada ya miezi 2 akanunua Prado. Hiyo wakati Prado ya 7 seater. Iko mpaka na kasaidi mira kengine pale ajibu juu. Mimi sijui kana kuanga kanini. Kako pale mbele karibu kwa mguu ya mbele. Kamewekwa hapo. Bwana asifiwe sana. Akanunua hiyo. Na akaambia mama yake, tafuta huyo pastor akuja aombe gari.
Nikaitwa kutoka Eldoret. Nimeenda na siku hiyo nilikuwa na kasuti nyeupe, mchungaji unakakumbuka? Kale hata si kalikuwa nyeupe, lakini sasa si nyeupe tena. Inafanana hapa. Na kamenikasa vibaya sana. Na hiyo ndio niliitwa nikaenda naye Mazaha. Nikaenda kubariki gari. Nikaingia kwa gari Prado. We! Nikaambia Mungu, kwa nini unipe mimi? Yaani naombea watu wanaendesha magari na mimi sina basikeli. Sikukuwa nimegundua maombi ya kulalamika. Niliuliza Mungu. Huyo jamaa akaniambia, basi fungua hiyo dashboard, kuna zawadi yako pale. Nikafungua dashboard hivi nikapata bahasha ya brown. Bwana asifiwe. Sitaki kusema ni nini ilikuwa ndani. Na mara ya kwanza tulienda hawakuwa na kitu ya kutupea. Walitupea kuku 32. Kuku 30. Kila mshirika alikuja na kuku. Kuku. Tukaenda kwa barabara na pastor mwingine anaitwa Kotola. Unajua Kotola nilimleta siku moja ahubiri kwa kanisa letu la Moi's Bridge. Sisi na Kotola mpaka kubeba kuku tumeshindwa. Wametubebea zimejaa kuku kwa barabara. Sasa hata ukisimamisha gari wanaona kuku wanaenda. Wanashindwa hata wabebaje na kuku. Inabidi tuuse hizo kuku. Tukauza kadhaa tukapata fare, tukabeba kuku ine ine tukapeleka nyumbani. Lakini sasa nimerudi, ananiambia fungua hapo kuna, nikafungua bahasha iko mzito. Nikasema hizi fungulia hapa. Hey! Nikakuja naye. Nikafika nyumbani nikafungua. Nikapata 1,164. Mimi sijawahi kufikisha pesa hiyo kiwango hiyo wakati. 64,000. Unafikiri hata niliambia mama yangu? Na unajua watu wanaambianga mama yao siri zao. Hiyo sikusema. Nilienda nikanunua viti. Maana mahali nilikuwa naishi kwa nyumba inalipwa 1200 ya mabati. Na mama mwenye hiyo ploti alikuwa anakatanga miti. Amenipea visiki tatu. Kisiki moja ni ya kukalia mgeni akikuja. Kisiki ingine ni meza. Na ingine ni yangu. Na ile kapasia nimefunga hapa ndio najifunikanga usiku. Sasa huyo Pastor Devi mwenye nakwambia nilimuombea akafungua kanisa, akakuja kunitembelea Eldoret. Mimi niko naomba tu Mungu arudi nyumbani, asiseme analala. Nikajikasa iko hoteli inaitwa Ndupawa hapo Eldoret. Nilikuwa nafanya kazi ya wiring. Nimepata 700 yangu, nikaona huyu acha nimdanganye ndiye aende nyumbani afikiri mimi ni tajiri. Nikapeleka kwa hoteli kubwa, akakula chips na samaki kubwa na soda ya orange ya Fanta. Nikaona inafika jioni pastor asemi nimsindikize. Nikaomba Mungu, huyu pastor haendi. Nikajua huyu anaweza lala. Nikatoka nje nikapigia rafiki yangu simu, wewe ndugu yangu, jameni, watu wanaombananga. Kuja lala kwangu, mimi nilale kwako. Niko na mgeni. Mgeni gani? Nikamwambia pastor. Pastor ametoka nyumbani. Na mimi sijui atalalaje kwa. Akaniambia, wapi kwako huko penye unalala unaona nje? Mimi siwezi. Akakataa. Nikakaisha pastor, ikafika saa 4 ya usiku. Nikajua huyu sasa wacha tu kiumane. Nikaenda na pastor tukalala. Nilikuwa na viti ya plastic kama hii mbili. Akashangaa kama mattress ile nilitoka naye shule inatoshana na hii mkono. Nikatandika hapo. Ulimi. Nikatandika. Na nikamwambia, nikatoa majacket zile nimehang pale, nikaweka ikuwe pillow. Na nikafungua pazia. Sasa ananiuliza kwa Kibukusu, wako langa si? Namwambia wewe tulia. Nikajifunika. Kumbe pastor amelala lakini anaona nje. Na mwezi nayo hiyo siku ikaamua itamulika tu. Inamulika na kuna mashimo kama hizi. Sasa imepitisha mwangaza kwa hiyo shimo, imelenga kwa uso ya pasi. Pasi akichungulia anaona nje imekaa mchana, akaniambia wasemala umwitwa aje? Ndabona nje papa. Akaniambia sio la wala hii nyoka samala kuchengo. Sitaambia mtu ati nimeona nini. Twende nyumbani huko unateseka wewe. Huko unateseka. Nikamwambia pastor, siendi nyumbani mpaka Mungu anipee chenye nilikujia. Bwana asifiwe sana.
Kuna mtu hapa ameshikwa na roho ya kutaka kurudi ushago ati kwa sababu maisha imekuwa ngumu. Ninakutabiria kwa jina la Yesu, hakuna mashambani utarudi ukiwa vile ulikuja. Lazima kile ulikujia Nairobi upate. Lazima uende nyumbani kama umejenga. Kuna watu watatoka hapa na magari katika jina la Yesu Kristo.
Pastor Mshinda. Nikawapeleka kwa kanisa ingine inaitwa Gospel Lighthouse. Kanisa kubwa ajabu huko, mimi ndio mcheza keyboard. Pastor anashangaa, basi bishop yangu ndio mcheza keyboard huku. Ni mcheza keyboard. Akaenda nyumbani mpaka akahamisha kanisa. Basi unakumbuka? Akasema huyo mbani akakuchata. Huyo hana eni hata kanisa tu hana. Yeye ni mcheza keyboard. Akaambia washirika, mimi kurudi nyumbani ati nimejijaza kama kawaida. Washirika nao ni wabaya sana. Wakiambiwanga kitu na pastor yao. Oh, wewe una bahati wewe. Nafika huko, Bwana asifiwe. Kila mtu ananiangalia hivi. Wanaona keyboard. Ni kama wanataka kunituma kwa keyboard. Bwana asifiwe sana. Lakini baadaye kile nilikuwa naona pale mbele, Mungu akaanza kunifikisha. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akaanza kunifikisha. Juzi nimeenda nyumbani, sasa tunaendesha magari. Huyo pastor ndiye anakuja, mfaulanga murie. Mfaulanga murie na. Bwana Yesu asifiwe. Mke wangu ni Maragoli. Lakini hajai nifundisha. Na we unifunzange, unasikia? Hiyo mfaulanga murie mnasemaje? Bwana Yesu asifiwe. Kusema mnafaulungu aje, unasemaje kwa Maragoli? Wangapi ni wa Maragoli hapa? Wa Maragoli. Yeah? Ninawaona wataki kuniangalia na roho anaona, roho anamulika. Bwana Yesu asifiwe. Mnafaulungu aje? Yeah? Mukorandi na kumunora, ujui hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio ingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnafanyangaje mnafaulu? Sasa ameanza kuona kufaulu, haoni tena failure.
Nikutabirie siku ya leo, wale wanaona ya kwamba umeishia Nairobi, ya kwamba hakuna kitu utaenda nayo nyumbani, waanze kushangaa mapema, maana hawa ndio watakimbia kwa kijiji wakisema amekuja na gari, wakisema amekuja na pesa ya kununua shamba. Watasema ameenda kwa Mukasa, ameenda kwa Likuru kuulizia shamba zinauzwa wapi. Ni kama ameiba pesa Nairobi, lakini sio ya kuiba, ni Mungu anaenda kufungua njia katika jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe. Ati kwani mnajulikananga ndio amuole wangi, ati amuoa wangi.
Leo ninafunja hiyo mipaka ambayo iliwekwa na waganga wa kijiji. Ninaharibu hiyo mipaka ya kwamba utaolewa tena kwa harusi katika jina la Yesu. Na kama unafikiri umechelewa, uliza mtu anaitwa Sara, bado alionekana mzuri hata akiwa na miaka mingi. Hata wewe haujachelewa. Biblia inaniambia ya kwamba wakati mzuri ni wakati ya Mungu. Inaweza kuwa imefika leo. Kuna kitu inaenda kutendeka kwa maisha yako. Haleluya!
It is never too late. Lakini nikwambie kitu, wacha maombi ya supermarket. Supermarket ndio unaendanga na kiondo, unachukua kila kitu. Unachukua. Lakini duka ile ya duka, unaambia mtu nataka chumvi, anaetea chumvi, analeta. Na sukari kilo 2, anaendea analeta, na unataka tena majani. Hivyo ndio maombi unafaa kuomba kwa Mungu. Bwana asifiwe. Ambia Mungu nataka ndoa, usikie ni kama imefika mwisho. Ambia Mungu lakini kwetu sina shamba,
ninataka shamba.
Upewe shamba. Mimi mzee, wakati ambapo nilikuwa sasa nimemaliza form 4, alinifukuza nyumbani. Bwana asifiwe sana. Mimi nilikuja na mama yangu nikiwa mimi ni mkubwa tu. Bwana asifiwe sana. Alafu mama akaolewa tena. Haleluya. Sasa huko huyo mzee ndio nimesema alikuwa anafanya zile vituko. Bwana Yesu asifiwe. Nilipomaliza tu form 4 akasikia nimeanza kuongea bass. Akasema mimi siwezi kaa kwa nyumba yangu na mwanaume mwingine anaongea bass na ndefu anakula hapa. Toka enda. Sasa mama alikuwa analia tu, lakini hajui atanifanya nini. Na hawezi poteza tena ndoa yake. Sasa analia tu, sasa mimi nitafanya nini mtoto yangu? Lakini nilitoka nikaenda. Bwana Yesu asifiwe. Ndio nilianza kuona Mungu. Haleluya.
Lazima utoke from your comfort zone. Mahali unafikirianga uko sawa sawa, lazima utoke hapo usonge pale mbele ndio Mungu akuhudumie. Hata ukitaka uliza Ibrahimu, wakati alikuwa anakaa na baba yake anapewa kila kitu, Mungu hakuzungumza, Mungu hakumbariki. Akaambiwa ondoka uende, uende mahali hujui, toka kwa nchi yako, enda penye hujui, na huko nitakubariki. Bwana Yesu asifiwe. Najua mchungaji hapa hata hajawahi kuwa mchungaji siku nyingine. Sasa wanajiuliza, jameni, leo tunafanyiwa ordination. Pastor aliniuliza jana, hii naye imekuja haraka sana. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia sio haraka, wewe ndio unataka kukua comfortable mahali umezoea, ati wacha tu niwahubirie, lakini mimi si pastor. Leo unafanyika mchungaji, utembee kwa neema ya wachungaji katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanafikirianga ndio uordainiwe lazima uende shule, si ni kweli mama? Wengi wanafikirianga hivyo, lakini kama Mungu angejua hivyo, mbona kuaminie kanisa kama hujaenda shule? Si angengoja uende umalize shule alafu aanze kuleta watu waombe kwako? Shule ya Mungu sio hii tunaona. Shule ya Mungu ni ya kiroho. Na niwaambie, mtaenda theology kesho. Si kesho hii nasema. Si Jumatatu nione watu kwa mlango wangu, Bishop ulisema theology. Ukweli ni kwamba mtaenda. Bwana asifiwe sana. Lakini hata mkienda theology, chunga kipawa yako. Sasa zingine theology inaibanga kipawa ya mtu. Watakufundisha injili ya ulimwengu huu na usahau injili ya roho. Nawaambia ukweli. Watakufunza ujuzi ya kusimama mbele ya watu, alafu usahau injili ya roho. Sasa watakwambia mpaka vile roho si, I'm telling you. Kwanza ukisoma ufike pale unaanza kuingia degree, doctorate, utaambiwa vitu mpaka uambiwe hakuna Mungu. Na Biblia inasema, anasema hakuna Mungu ni nani? Mpumbavu. Bwana asifiwe sana. So ukienda theology, fundishwa tu kuaddress watu. Fundishwa tu kuongelesha watu. Fundishwa kukaa kama mchungaji. Lakini kipawa lazima ukuwe nayo. Kuna watu hapa wakati walianguka form 4 wakapata E. Wazazi hao wakaona hakuna mahali kwingine anaweza enda. Akamtuma theology. Huko ndio wanachukuanga kila mtu. Yaani ile kitu iko rejected ndio unasukumia Mungu. Wacha hii aende ahudumie Mungu maana maisha yake ni kama haieleweki. Bwana Yesu asifiwe. Itafika lini wakati watu wa A wataona wacha watumikie Mungu, si kwa sababu wanataka pesa, sababu wanataka huduma ya Mungu isonge. Mungu anatafuta watu kama wao. Bwana Yesu asifiwe. Lamenting, complaining. Hallelujah. Marko 11:23. Yesu, wacha niongee tu ndio twende. Marko 11:23. Yesu anaambia wanafunzi wake, hakika nawaambieni, mtu akiambia, kama mngekuwa na imani na mwambie hii mlima ya kwamba ng'oka uende umee baharini, hii mlima itaenda. Bwana Yesu asifiwe. Hakusema mkomboleni juu ya hii mlima. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wanakutananga na milima kwa maisha yao, badala waambie mlima ondoka, wanaanza kucomplain. Mungu uliona tu mimi. Kuna mpaka mtu akaimba wimbo. Anaimba, inaimbaje? Liz mwimbaji. Ati umeniona ukanichunguza ukaona naliweza hili. Huyo mtu hakuwa na ufunuo mzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Akanalalamikia Mungu juu ya mlima. Yaani Mungu umeona tu ni sawa tu. Sawa tu. No, ambia mlima, sikia mlima wewe magonjwa ambayo ni mlima niliambiwa naweza kuhamisha, na Biblia inasema ninachukua hiyo mamlaka niliyopewa, hama kwangu kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo, na mlima itaondoka. Mimi siogopangi kusema mchawi, wewe ndio unaroga maisha yangu. Sasa hii uchawi yote nashika mateka narudisha kwako. Sasa zingine sisi naye tunakuanga wachawi. Basi nikuulize swali. Mimi nimeroga huyu, si ndio? Wewe uchukue hiyo uchawi yake unirudishie. Huko unanifanyaje? Si huko unaniroga? Umeroga wangapi? Umeroga wangapi? Na ukiroga akufe leo. Jua hivi, hawaingiangi mbinguni na waingiangi motoni. Wanakaanga mahali wanakungojea.
Mpaka ile siku utakuja. Wataambia Mungu hivi, huyu pastor ndiye aliniroga. Alikurogaje? Alitumia uchawi yangu tu akaniroga. Na aliniroga nikakufa Ijumaa. Na mimi nilikuwa nataka kuokoka Jumamosi. Pastor, utasema nini? Utasema nini? Bwana Yesu asifiwe. Wacha maombi ya kureverse bwana. Wachana na hiyo.
Ninashika huyo, narudishia mchawi uchawi yake, wakufe vile walitaka nikufe.
Daudi ndiye alifanyanga hizo na yeye alikuwa na hiyo neema. Bwana asifiwe sana. Kuna watu ambao wameshika saburi, wameshika saburi ili inasema
wapige na utelesi, watelese waharibu maisha yao.
Inasema. Lakini sasa sisi Mungu Yesu alikuja na neema. Saa hiyo mistari ndio waganga wanatumia. Nani ameenda kwa mganga? Waganga wanatumia Biblia siku hizi. Bwana Yesu asifiwe. Na anakusomea kabisa na unaona na ni kweli ni Bible. Mpaka unatoka unaenda kuconvince pastor yako, nilitoka kwa mtumishi. Unaita mganga mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. Nilienda kwa mtumishi, alinisomea hata Bible. Nilisoma kitabu gani? Kumbe ni ile kitabu ya kulaani watu. Shetani amechukua hiyo. Sasa ndiye anafanya nini? Anaitumia. Bwana Yesu asifiwe. Tusiende huko. Wengine wanajiita daktari. Kuna mwenzetu alitoa hapa ushuhuda ya kwenda kwa daktari. Ni nani? Na tena ameenda kwa daktari. Oh, Mungu amsamehe. Umewahi kutana na mtu amevunjika moyo? Nilikutana naye juzi nikamwambia mtu wa Mungu, akasema mimi nimeona hii vifo iko kwetu. Si kawaida. Sasa umeamuaje? Akaniambia pastor, vile umeniambia basi nimesikia. Kuamka kesho. Bwana asifiwe. Usikuwe hivyo. Kama unashikilia Yesu, shikilia. Bwana Yesu asifiwe. Na usikuje kutujaribu. Mimi naambianga mtu hapana jaribu sisi. Siku nyingine unaweza kuwa unafikiri umekuja kama kawaida kutujaribu. Hey, utaswagwa. Kuna mama alipigwa kofi na sijui ni majini ama ni mapepo juu alisema aliona mtu mrefu kama miti mbao. Huyo mama alikuwa mama church. Amefunga kitambaa ya white na amevaa kanzu ya white. Na yeye ni mama ya kanisa, mama kanisa. Kumbe amefuga nyoka nyumbani. Sasa wakati tumefanya kesha, ilikuwa revival tu, tumemaliza saa 4. Watu wakatoka saa 4, saa 4, saa 6 wanaenda nyumbani. Yeye anakatisha kwa shamba ya mabuoni, Gwashe. Ati alikutana na mtu mrefu kama miti mbao. Alimpea kofi. Mama alilala mpaka asubuhi. Na kweli vile anakuja kanisani, hapa imefura hivi. Tunamwambia ni majambazi. Hapana pastor, wewe unielewi. Wewe hapana elewa. Iko mtu mrefu kama mrongoro hii. Mrongoro hii. Msicheze. So hapana kuja kujaribu roho. Bwana asifiwe sana. Utapigwa. Amini Mungu na yeye atakuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Naenda kumalizia. Prayer of fear. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ya kuogopa. Umewahi fanya maombi ya kuogopa pastor? Umewahi? Mimi nimewahi. Before nianze kujua niko na nguvu ya kufukuza mapepo. Niliwahi enda nikapata mwenye tunataka kuombea haki ni kama amekufa kabisa. Wapi yule msichana yetu? Rafiki yako amekuja kweli? Tulienda kuombea mzee yake siku nyingine. Siku huyu ndiye alipiga picha huku kimeumana. Tukatoka hapa na waombezi yangu Lilian ako tukafika huko. Kufika huko, hey! Jamaa amelala style nyingine. Ameenda mpaka tumbo imeshafura. Hey! Sasa nikaangalia waombezi yangu, nikaona waombi. Sisi tumeomba na mtume papa, shuka hapa. Naangalia kina Rehema. Wamesimama sasa wameshika kiuno. Waone hapa wachungaji hawa wanachoka nini? Bwana asifiwe sana. Umeomba maombi ya uoga. Unaambia Mungu sasa kweli watu watasema bishop yao aliitwa. Na ikapatikana ya kwamba huyo mtu amefanya nini? Ameaga dunia. Mpaka huyu akaniuliza, Bishop, sasa tufanyeje? Nikashindwa sasa hii yenye wanauliza tufanyeje? Na niko na gari hapo nje. Ama niseme wekeni kwa gari mpeleke hospitali. Kitikite kanimejitia nguvu omba. Tuliomba mpaka akaamuka. Bwana Yesu asifiwe.
Tulitoka huko na nikaambia watu twendeni haraka watatuita tena. Twende haraka. Nikaenda kufika nyumbani nikazima simu. Asipige tena. Nimeteseka sana huko. Tulimwaga maji, tulifanya maajabu. Huyo sijui alilala wapi. Lakini Mungu ni mwaminifu. Amai kuonjeka tena. Alipona. Amen. Saa zingine unaweza kuomba maombi ya uoga. Iko siku hapa Kitengela, tukaomba tukashika majini ya Mombasa. Imeingia kwa mwinjilisti mwenye tumealika akuje kuhubiri. Akitoa ushuhuda alikuwa na raka baba shaterere bosiki. Nimeleta injili kutoka Mombasa. Kumbe ni majini. Hey, saa ya kuita Mungu. Wakati tumeita Mungu tunashangaa anaweza kufanya. Unaona ile vitu ya Nigeria, na alikuwa mama lakini ana sauti kama ya wanaume wahubiri. Na amefangwa mrefu mpaka huku chini. Amefunga kamshipi hapa ka yellow. Kanyebamba hivi. Mama ukimwona unaona tu Mungu. Wacha anze ujusi. Sasa nilikuwa na Asha mwingine mumama ni lecturer. Huyo pepo akaona huyu lecturer ni kama ana kamoto lakini ni kadogo. Sasa akataka azime hiyo moto kwanza. Niwaambie siri moja. Ukiona pepo inaanza kukimbia kupiga pastor, watu wanasemanga ni kama ako na dhambi, acha jitakasa. Si ni kweli? Si wanasemanga hivyo? Hapana, pepo ipige mtu yake. Haiwezi piga mwenye hujajitakasa. Si najua wewe ni wao, hata inataka uisaidie. Bwana Yesu asifiwe. Inapiganga mtu mwenye ako na moto lakini hajajua kutumia hiyo moto. Sasa inajaribungu kuzima hiyo moto, ikutishe hiyo moto izimike, usimpige nayo. Bwana asifiwe sana. Pepo ipigange mtu wake. Na tena Yesu anatuambia nyumba haipigi mwenzake. Pepo haiwezi piga mwenzake. Kuna mtu ataniambia na hii wachungaji wengi wanatumia mashetani tunawajua huku nje. Ni kweli. Lakini jua hivi, ulimwengu wa kiroho ni kama vikosi. Bwana asifiwe sana. Kikosi ya serikali, kuna maaskari wale wadogo na wakubwa na wakubwa na wakubwa kabisa. Sasa saa hizi wewe ni askari constable na mimi ni IG. Nimeingia hapa, utaendelea kukaa kwa hii kiti? Si utatoka nikae? Hivyo ndio mapepo inafanyanga. Kuna mapasta wameenda kubeba yale mapepo makubwa makubwa wamejiwekea. Sasa akiingia kwa kanisa, tule tupepo tudogo tudogo tunatokanga bila maswali. Tunapiga nduru na kwenda. Nyinyi mnafikiri Yesu anatembea kwa hiyo kanisa, kumbe si Yesu, ni mapepo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukitaka kujua nguvu kamili ya Yesu, hata mapepo zenyewe zinashangaanga. Sitakuuliza maswali, wewe ni nani? Yaani hii nguvu ni gani? Bwana asifiwe sana. Lakini ukiona zinatoka tu bila maswali, ati waenda, inatoka bila maswali. Na Yesu alisema wengi watakuja kwa jina langu. Si kwamba wataji Yesu, wanataja Yesu, lakini nguvu wanazozitumia. Bwana asifiwe sana. Siku hizi kuna nguvu za kuita watu kanisani. Mimi hapa nikitaka watu wajae hapa, naenda hapa inaitwa nini? Inaitwaje? Ati hamjui? Hata si Mombasa, wanaenda Tanzania. Ati wanapita kwa shimo ingine, wanakanyaga kwa moto. Moto wametoa viatu na hii ni makaa ya moto mpaka huko ndani kwa pango. Mnapita ndani mkiungua miguu, mkiungua miguu. Mnatokea pale. Tulishika mtu hapa Kisaju Prayer Mountain. Yaani ni bishop. Bishop yako na tumbo, wachana na mimi, sijaanza kukua na tumbo. Ako na tumbo na kola na shati ya papo. Na yeye ndio tumepea mpaka ministry hiyo jioni. Lakini mafuta ya Mungu naye kweli. Sijui nani alisema pastor shika microphone uimbe. Hey! Wacha bishop tuliona tu tumbo kidogo kidogo anaruka mpaka anafikia hii miti. Tukaanza kushinda, huyu ni roho kweli. Huyu roho haogopi bishop. Kidogo bishop chini. Ha. Nini? Niliendea nguvu. Niliendea nguvu Tanzania. Ya kazi gani? Ya kuita watu kanisani. Kumbe wanaita watu kwa kanisa na nguvu. Bwana asifiwe sana. Mimi nilisema wacha nibaki na washirika wawili, lakini tunaenda mbinguni. Haleluya. Wacha nibaki na watu wawili wale ambao ninawapeleka mbingu. Wakati Biblia inasema mchungaji atatoa hesabu ya kondoo zake, na mimi nisabue hata mbili tu kuliko niwe na mamilioni ya watu na ninaenda kuzimu nao.
Bwana asifiwe. Sasa wewe nasema na kanisa ya bishop
Nataka Yesu watakuja. Bwana Yesu asifiwe. Nimalize, si ndio? Ukisikia mtu ya keyboard ameanza kugusagusa, anasema maliza. Sa maombi ya uoga ni ile ambayo mtu asome Ayubu 1:5, tumalize mbio mbio. Ayubu 1:5. Mwingine afungue Ayubu 3:25. Mtu asome Ayubu 1:5, mwingine Ayubu 3:25. Mbio mbio ndio tumalize haraka.
Nasoma kuanzia hapo siku za karamu zao zilipokuwa zimetimia, Ayubu kwao akawatakasa.
Eh. Aha. Eh. Eh. Ayubu?
Ayubu
Mm.
kwao akawatakasa, kisha akaamuka asubuhi na mapema na kusongeza sadaka za kuteketezwa kama hesabu yao wote walivyokuwa.
Ehe. Eh. Ehe. Eh. Yes. Yes. Eh.
Amini, kwani Ayubu alisema,
Ayubu alisema
yamkini kwamba hawa wanangu wamefanya dhambi.
Amen. Bwana asifiwe. Ayubu alikuwa na uoga. Inaweza kuwa watoto wamefanya dhambi wakufe. Sasa ndio wasikufe, wacha niwatolee dhabihu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wazazi hapa wanaombeanga watoto wao. Anasema yote mcheni sasa hii labda anaruka na cheni huko. Mungu, Mungu funika yeye na damu yako. Anaogopa anaweza kufa. Bwana asifiwe sana. Ayubu alikuwa anaogopa watoto wake wamefanya karamu, pengine wamefanya dhambi, wanaweza kufa. Anaogopa, anawaombea maombi ya uoga, anawatolea sadaka ndio wasikufe. Bwana asifiwe sana. Sasa kwa sababu ya hiyo uoga, soma Ayubu 3:25. Ayubu 3:25. Kile nilichokiogopa kimenipata. Kwa nini? Watoto yake walikufa wote. Alikuwa ameogopa wasikufe mpaka amewatolea sadaka, lakini wakakufa wote. Bwana Yesu asifiwe. Hapana omba maombi ya uoga ati Mungu saidia tu asikufe kweli. Mweenda kuombea wagonjwa hospitalini, ama wewe ni ule eh? Waenda Kenyatta Hospital, unapita kwa wodi hivi unapata mtu amebaki mguu peke yake na unataka kumwombea, unashindwa utaombaje? Mpaka mwingine anaambia Mungu, hapa mapenzi yako itimie. Juu huyu unashindwa, unasema apone apone, aende kama hujamaliza. Sasa unaambia Mungu mapenzi yako yatimie. Baada ya wiki tatu namuona amefufuka anatembea, na mimi nilimuombea, niliombea yeye. Kumbe wewe ulikuwa umeomba aende. Roho yako ilikuwa imekwambia huyu anaenda. Bwana asifiwe sana. Maombi ya uoga, hapana, omba maombi ya uoga. Haleluya. Ambia Mungu ya kwamba umesema haujatuumbia roho ya uoga, sitaogopa chochote kwa sababu wewe ulishinda yote kwa ajili yangu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati umeambiwa na daktari ya kwamba sasa wewe kimeumana, ya kwamba wewe TB yako ni kama haikuenda, unasimama unaambia Mungu, ulibeba yote msalabani, sitatembea nikiwa na uoga ya magonjwa. Haleluya. Ya mwisho. Umewahi kosewa na ukaenda unasikia hiyo maombi vile inashika. Kwanza wamama saa ile wamepigwa na wazee. Ni kama anatokanga nje. Hey, huyo mama anaweza omba. Bwana asifiwe. Hata omba mpaka useme huyu sasa anaomba. Kumbe ni maombi ya uchungu. Maombi ya imani uchungu. Mtu ambaye kufanyia kitu mpaka ukaona huyu, wacha mwachie Mungu. Badala uachie Mungu, wewe mwenyewe unampeleka kwa Mungu. Na Baba, umeona vile wamenifanya. Wewe unaonanga tu. Baba, umesema nikuachie wewe. Wewe mwenyewe udeal naye. Na mbona uko unashughulika naye? Na sio sana. Maombi kama hiyo Mungu ajibungu. Sasa niwaambie siri. Unaona hii wanaume wamekaa hapa.
Ile maombi wameombewa na wale wasichana walifunja moyo. Hawa. Sasa wangekuwa hapa. Kama Mungu angeamua kujibu, wanaume wangekuwa hii dunia. Bwana asifiwe. Mzee Chacha. Wakati ulikuwa kijana, kuna watu walifunja moyo na wakalia. Wakasema nakuachia Mungu tu. Umeona mimi sina uwezo, ndio maana umenitesa. Mungu akutane na wewe. Alafu leo anakuona wewe ni pastor. Huyo mtu hata hubiri hata okoka. Bwana asifiwe sana. Inagharimu mkono wa Mungu ndiye hata aseme tu amen wakati unahubiri. Maana yeye anakumbuka ile ulimvunja moyo. Na kuna pia wazee hapa walifunjwa moyo na wadada. Bwana asifiwe. Mpaka akimuona huyo dada, ai, ai, ai. Anaona huyu kweli alinimaliza. Wengine mpaka walikataa kuoa na kuolewa mpaka saa hii. Wanasema wanaume yote ni maumbwa, maumbwa. Lakini umesahau umbwa ukiitrain inafuatanga sheria. Bwana asifiwe sana. Kuna umbwa zimetrainiwa, zinauzwa bei kali sana. Okota umbwa yako moja, enda train. Bwana Yesu asifiwe. Wewe utakaa tu hapa ati, ni maumbwa, ni maumbwa, na watu wanaolewa wanakuacha. Okota yako moja, enda train, itafuata masharti. Na watu wanaanza kuitamani, wacheki umbwa yake, ake ameiambia tu sit down na ikakaa. Aliitrain. Ilikuwa tu umbwa kama zingine. Machache. Ambia hao waokote moja. Bwana Yesu asifiwe. Wachana na maombi ya hasira. Umenikosea. Mimi ni mtu ya fire. Utajua hujui. Umekosea mimi. Hii wiki iishi. Wewe na laana zako unalaani mtu wiki hii. Mwaka kesho aka wanafanya harusi, wewe ndio umeenda kucheza keyboard kwa harusi yake. Jemo. Ama Bwana asifiwe. Huyo hata Daudi hawezi olewa. Nimesema ananifunja mimi moyo. Kesho kutwa nasikia kuna harusi kubwa huko na kuna gig. Watu wanalipwa 2000 kucheza tu keyboard masaa 2. Ni connect bwana. Una connectiwa unaenda kufika huko. Hey, ni ule ulifukuza, ule ulisema hawezi. Wewe uliomba maombi ya hasira. Hiyo Mungu asikiangi. Bwana Yesu asifiwe. Ambie mwenzako hiyo Mungu asikiangi. So maombi yote mwaiomba kwa hasira, ukalaani bwana yako. Na unalaani huyu mzee ni wako. Baba akipata pesa ndiye anaenda kwa wanawake. Funga milango ya pesa. Funga na akipata pesa wewe unafaa kukula. Na umefunga milango ya pesa. Wewe unakumbuka bibi ya Brongo? Brongo alikuwa catechist. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa catechist wa Catholic. Bahati mbaya bibi yake akampata, kumbe ana uhusiano na mama mwingi. Bibi yake akaamua, wewe utajua hujui. Akaenda kwa father. Akaambia father, kuja Jumanne jioni saa 8, nimeona kwa message ndio wanakutana na najua ni wapi nitakupeleka. Father naye akakuja. Father hataki uchafu kanisani, si ni kweli? Na bibi naye anafikiri anafundisha mzee yake lesson. Wakaenda na father, wakapata mzee yake na wewe mama. Basi kuanzia hapo father akamwambia, sasa wewe kazi ya ukatekist sasa wewe utaweza. Kumbe hiyo ndiyo ilikuwa inalishanga huyu mama. Hiyo ndiyo ilikuwa inalipa nyumba yao. Walikuwa wamemnunulia pikipiki, wakachukua. Walikuwa mama akaanza kulia tena, woi, kumbe singesema. Bwana Yesu asifiwe. Chunga usifanye kitu kwa hasira. Ndio maana Mungu ajibingi maombi ya hasira. Maana anajua unaweza fanya sahi, alafu kesho uanze kujilaumu, mbona niliomba hivyo? Bwana Yesu asifiwe. So hii maombi yenye umekasirika juu umeona mimi nimeendesha gari, wewe hujaendesha na tulisoma pamoja, wewe unaenda na hasira kwa Mungu. Kwani wao walisaliwaje? Baba uniambie leo, na nadai majibu, nadai majibu. Hii mwaka isiishe, nadai majibu. Sisi ni wale tuliambiwanga unaombea gari na una plot. Sasa tulinunua gari bila plot. Bwana asifiwe sana. Na tukanunua plot baadaye. Kile Mungu amekupea chukua. Bwana Yesu asifiwe. Kile Mungu amekupea, wacha kuwekea Mungu mipango. Nataka mtu tall, black, yellow, with money na apendi wa mama, my friend. Bwana asifiwe.
Apende wa mama, kitu ya kwanza. Kitu ya pili ni mrefu. Wewe ni mama, usijui unataka kupenda aje. Kitu ya tatu ni mweusi. Kitu ya nne ako na pesa. Tall black. Msee, kanisa yangu ndio hiyo. Tall black strong with money. Sijasema muanze kuangalia huko. Bwana asifiwe. Ameoa. Bwana Yesu asifiwe. Mkisema tall black, sisi wafupi. Bwana Yesu asifiwe. Mnataka sisi wafupi tungeendea wapi kama si neema sasa ya Mungu? Basi wewe ni tall black. Sasa ona. Sasa Mungu akaona hii wafupi wafupi, wacha niwapee mafuta ndio iite. Bure watakaa hivyo. Mungu akatubariki na mafuta. Bwana asifiwe sana. Amen. Mwenzako maombi ya uoga. Badala ya kuogopa, rebuke the spirit of fear. Bwana Yesu asifiwe. Rebuke the spirit of fear. Instead of fearing, ukisikia kauoga kanakuja kwa mbali, umeomba lakini unasikia ni kama kuna kauoga kanakuja, kemea hiyo karoho. Simama kwa mstari ya neno, kaambie sikia, mimi nimeambiwa sina roho ya uoga ndani yangu, na hiyo roho ya uoga najua ni mitego ya shetani, ninaikemea katika jina la Yesu, na Mungu atakutendea. Wangapi wana maombi wameomba siku nyingi na haijatendeka? Inua mkono. Kuna kitu umeombea sana siku nyingi lakini haijatendeka. Inua mkono. Zenu zote zimefanyika. Hey, Mungu kweli anapenda hili kanisa. Hey! Bwana Yesu asifiwe. Zenu zimefanyika zote. Na ni nini mikono haiinuki? Ama tena roho ya uoga imeingia. Yaani tunaikemea saa hii lakini wanione tu mimi ndio nainua mkono. Sikuulizi ni nini hiyo uliombea. Unajua sasa kaanza kusema uliombea nini? Niliombea jirani yangu akufe. Na hajakufa. Kwa nini? Aliua baba yangu au mama yangu? You know, kuna watu mpaka wanaamini fulani ndiye aliua fulani. Sasa pia anapanganga kumuua, ni vile hajapata nafasi. Anatumia Yesu kuua mtu. Yesu niuie, ninashika shingo, ninanyonga kabisa, nafunja. My friend, utafunja miaka zote na ivunjiki. Bwana asifiwe. Simama kwa miguu yako. Mimi nimemaliza. Simama kwa miguu yako. Before tuendelee, nataka tutoe sadaka mbio mbio na mafungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sadaka na fungu zinawekwa hapa. Na kuna wale wanatumanga na simu, si ni kweli? Kuna namba ya simu hapa. Hii namba ni ya kutuma sadaka peke yake. Bwana asifiwe. Hii ni ya kutuma sadaka. Na hii send money ni ya kutuma fungu peke yake. Hallelujah. Hii ni ya kutuma fungu. Unaenda kwa send money, till number ndio hii. Kama ni sadaka una send money kwa hii namba 075. Toa simu yako, wale wa sadaka wa simu, toa simu niwaambie namba. Wale wa cash waanze kushika pesa zao. Hallelujah. Yesu ameinuliwa, mutazame. Yesu ameinuliwa, mutazame, utapona. Yeah.
Ameinuliwa, mtazame utapona.
Yesu ameinuliwa, mutazame leo. Yesu ameinuliwa, mutazame, utapona.
Yesu ameinuliwa, mtazame. Yesu ameinuliwa, mtazame utapona.
Yeah. Yesu ameinuliwa, mutazame. Yesu ameinuliwa, mutazame, utapona.
Yesu ameinuliwa, mtazame. Yesu ameinuliwa, mtazame utapona.
Yesu ameinuliwa, mutazame. Yesu ameinuliwa, mutazame, utapona.
Yesu ameinuliwa,
Oh, mtazame.
Yesu ameinuliwa, mtazame utapona.
Ndugu yangu wewe unasumbuliwa na magonjwa, Yesu ameinuliwa, mtazame, utapona.
Yesu ameinuliwa, mtazame.
Inuliwa, mtazame. Yesu ameinuliwa, mtazame.
Yesu ameinuliwa, mtazame utapona.
Hiyo kitu inapiga hapo juu. Ni seti.
Watu waendelee kutoa sadaka.
Mtazame, Yesu ameinuliwa, mtazame utapona. Yesu ameinuliwa, mtazame. Yesu ameinuliwa, mtazame. Baba ameinuliwa, mtazame leo. Yesu ameinuliwa, mtazame utapona. Oh, mtazame, Yesu ameinuliwa, mtazame utapona.
Yesu ameinuliwa, mutazame. Yesu ameinuliwa, mutazame, utapona. Oh,
Yesu ameinuliwa, mtazame.
mtazame.
Yesu ameinuliwa, mtazame utapona.
Maisha yako unasumbuliwa na mapepo, Yesu ameinuliwa, mtazame, utapona.
Yesu ameinuliwa, mtazame.
Mtazame.
Yesu ameinuliwa, mtazame utapona.
Baba Mungu ameinuliwa, mtazame leo. Baba ameinuliwa, mtazame, utapona.
Yesu ameinuliwa, mtazame.
Mtazame.
Yesu ameinuliwa, mtazame utapona.
Nataka kuamini watu wametoa, si ndio? Basi sasa wakati imefika. Bwana asifiwe sana. Tunataka kuombea wachungaji wetu. Tunataka kuombea wachungaji wetu. Sasa naomba wachungaji wote wa kanisa hili waje. Wachungaji wote, madikoni wote, wazee kanisa waje. Akina mama kanisa wakuje. Wote wa kanisa hili. Baba ameinuliwa, mtazame. Yeah. Asubuhi imefika, usiku umeingia, utukufu wa Bwana unatawala dunia. Ye. Waniuliza wapi Mungu wako? Mungu wangu anakaa ndani ya sifa, sifiwe. E Yahweh usifiwe, e Yahweh usifiwe, Yahweh, e Yahweh, e Yahweh,
Eyawe usifiwe, eyawe usifiwe,
e Yahweh, Yahweh utukuzwe, e Yahweh, e Yahweh utukuzwe Daddy, e Yahweh, e Yahweh utukuzwe Yahweh, e Yahweh, Baba yangu oh, oh, eh.
eyawe, eyawe usifiwe, eyawe usifiwe, eyawe, eyawe usifiwe, eyawe, eyawe usifiwe,
Twakuimbia nyimbo nzuri Baba, eh. Hakuna kama wewe Mungu wetu, tukuzwe leo, e Yahweh.
eyawe, eyawe usifiwe, eyawe, eyawe usifiwe, eyawe, eyawe usifiwe, eyawe, eyawe usifiwe.
Ay, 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 ay. Hey. Usifiwe Baba, eh. Eh, Baba, eh. Usifiwe Baba, usifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naona simu yangu imezima na ndio ina kamera mzuri. So whoever has a phone that has a good camera, kindly tupatie mbio mbio. Asha, nasikia uko na iPhone. Najua siku hizi ako na iPhone. iPhone 13 Pro. Bwana asifiwe. Wale watu wanafanya kwa bank, DDB, bank zile kubwa kubwa. Wako na pesa. Bwana harusi ya kwanza kwa hii kanisa. Bwana asifiwe.
Mbona uko nje? Iko maneno gani? Eh? Hey. Kila mtu atoe kamera yake. Kama watu wote, kila mtu anaogopa kutoa simu yake, anafikiri kuna mwenye ako na kubwa kuliko yake. Eh? Mama Church. Unajua hii ni historia kwa hawa wachungaji. Bwana asifiwe. Kuanzia leo penye wataenda, hata wajifiche, ati hawataki wajulikane ni wachungaji, Mungu atawachomoa tu hivi. Bwana Yesu asifiwe. Hata wajifiche, Mungu atawaleta. Wapi ile vifaa ya kusaidia hawa watumishi wa Mungu? Treasurer, wapi vifaa? Kuja kwanza wahakikishe kama majina ni yao na sura ni zao, si ni kweli? Tusiwadedicate alafu tunawapatia la, na hii si yangu pastor, ulikosea bishop.